Kristo. Ndugu watazamaji wa TBC1, naitwa Padre Lucas Mfutakamba wa Jimbo Katoliki la Mbinga, naye wakaribisha katika tafakari yetu ya leo. Masomo ya tafakari yetu ya leo ni kutoka kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 4, aya ya 5 mpaka ya 6. Kutoka Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 57 mpaka ya 66. Nitasoma somo la Injili. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita. Akataka kibao akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Injili yetu tuliyosikia punde inatualika sisi kutafakari kuhusu kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Tunaweza kueleza tafakari yetu katika maeneo matatu. Furaha ni alama ya maisha ndani ya kiroho. Baada ya Yohane kuzaliwa, ndugu na jamaa walianza kufurahi pamoja na Elizabeti. Ufunuo wa Mungu ni mkubwa kuliko mapokeo ya binadamu. Majirani na ndugu walitaka wampe mtoto jina la baba yake, yani Zakaria. Lakini Elizabeti alisisitiza kuwa lazima aitwe Yohane. Baada ya kuulizwa na ndugu zake, Zakaria anachukua kibao na kuandika jina lake ataitwa Yohane. Mungu anatimiza mpango wake kwa wakati wake. Yale yote yaliyosemwa na malaika kwa Zakaria yalitimia katika kuzaliwa kwa Yohane. Wimbo huu wa Benedictus wa Zakaria, wimbo huu wa Magnificat wa Maria, nyimbo hizi zote mbili zinashangilia uaminifu wa Mungu kwa binadamu. Je, mimi nitashirikisha vipi furaha ya Noeli kwa wenzangu? Tunakaribia sasa Noeli, tunajiandalia furaha, lakini furaha hii haitakamilika kama haitashirikishwa kwa wenzetu. Namna gani nitashirikisha furaha yangu ya Noeli kwa jirani zangu? Mtoto mdogo amebeba siri kubwa, kwa sababu hatujui atakuwa nani. Mwalimu mmoja mzee alizoea kila akiingia darasani kuwainamia wanafunzi wake kabla hajaanza kuwafundisha. Alipoulizwa kwa nini mwalimu anafanya vile, alijibu, huwezi kujua mmoja wa vijana hawa atakuwa nani maishani. Hivi kuzaliwa kwa mtoto katika familia kuna mambo mawili. Kwanza ni zawadi ya uhai kwa baba na mama na familia nzima na jamii nzima. Hivi ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pili, mtoto amebeba uwezekano wa majukumu mbalimbali ya baadaye. Amebeba karama, amebeba talanta. Ni wajibu wetu sisi walezi, ndugu zangu, wajibu wetu wazazi, kugundua na kuwasaidia watoto kukua katika karama walizojaliwa na Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo.